Hii barua si uliandika wewe? Chukua hii barua uandike hapo kwamba hii barua nimeifuta mwenyewe na ninaomba msamaha kwa wananchi wa Ilonga. Andika hapo. Andika tu hapo hapo kwa kalamu, hapo hapo hiyo barua. Hapo hapo juu. Kama huwezi kuandika, niende na barua zangu mimi nikaamue ninachotaka kuamua. Andika hapo kwamba nimewakosea sana wananchi wa Ilonga kwa kufanya kazi ambayo sina mamlaka nayo. Wananchi wa Ilonga mnisamehe na Mungu anisamehe. Ilonga oye! Mbona hapa wakina mama ndio wengi zaidi? Hapa hakuna Wasukuma hapa. Natamani nije nikae hapa siku moja na mimi. Mtanipokea? Mtanipokea kabisa? Mbona wanaitikia tu wakina mama, wakina baba hawataki kusema. Sasa ndugu zangu wa Ilonga, nisikilizeni basi ndugu zangu. Nimewasikia, ndio nilivyosema. Tatizo lako na wewe una kiherehere sana. Ndio maana mke wako anakupigaga vibao. Nisikilizeni watani zangu. Mkiniudhi naondoka. Nimesema kilio chenu nimekisikia. Waziri ataleta ripoti yake kati ya wiki moja na wiki mbili. Na haya yote yaliyofanywa na mkurugenzi yamefutika. Na kwamba ninyi mpaka leo mko kama ilivyokuwa zamani, mpaka tatizo hili litakapoletwa. Na atakayewaletea majibu ni waziri wa ardhi Mheshimiwa Lukuvi pamoja na mkuu wa mkoa, pamoja na huyu mwananchi wa kwenu mbunge namna gani? Kwani ameshapigiwa kura? Mmenielewa? Lakini